Gani kwa wananchi, eh? Alafu hapa naomba hapa tunafanya maigizo eh. Naomba niwaambie hakuna kitu mimi nisichokipenda kama maigizo. Hizi shuka hizi zimetandikwa sasa hivi. Ndio maana hata hii hapo unaona hii imetolewa sehemu imechafuka kabisa. Ikaja kutandikwa hapa haraka haraka. Unaona? Haya maigizo. Kule wengine ndio kana wanafagia kwa nini tukaangalia kule mbele. Mama zangu jioni kwa.
Njoo mama, njoo.
Jamani, habari za jamani. Njoo hapa mamangu. Enrolled nurse. Nyinyi jamani, kwa nini mmemsumbua huyu mama? Anafanya kazi yake tokea asubuhi. Kwa vile mmesikia Jafo anakuja ndio mmempeleka huko aje kufanya usafi. Swali langu la msingi. Kwa sababu mmesikia Jafo anakuja ndio mmewatoa haraka haraka watu wa watu baada ya kuwahudumia watu waje kufanya usafi. Kwa nini? Nini mnanifanyia maigizo? Ndio swali langu mimi la msingi. Hivi mlikuwa naona gharama gani nakuja kukagua wale wataalamu mngewaacha naendelea kazi yao, kwa sababu hii ya majengo mlikuwa hamfanyii kazi, tungekuja kuona uhalisia kwamba haya majengo hayafanyi kazi, lakini mmewakimbiza haraka haraka, wanaacha hata kuhudumia watu, wanaleta huku kufanya usafi. Kwa nini mnafanya maigizo? Hivi mimi ningekuja hapa ningekuta kama hivi hivi kama jengo hili halifanyi kazi, kulikuwa na gharama gani? Na hichi sasa hivi inaonekana majengo yashafunguliwa, na pale nilikuwa nasoma kibao tarehe 10 na ngapi?
11, 22 mwezi wa 11.
11 20 mwezi wa 11, kwamba mmehalalisha majengo haya. Haya najua mnaendelea kujenga, lakini majengo haya mmefanyaje? Mmeyafungua. Maana yake sasa wananchi watakuwa na access kuweza nini kupata huduma. Sasa kwa nini majengo mmeyatelekeza? Alafu hapa mimi nasikia mnakuja, alafu ndio mnafanya maigizo kwa kuwalazimisha watu wafanye usafi haraka. Najua zile shule kazi kuwepo zile ndio zimetungikwa hivi haraka haraka.
Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mimi tulichokuwa tunakifanya sasa hivi ni kipindi cha budget reallocation, ni kwamba
Ndio budget allocation. Kwa nini mmefanya maigizo kwa kuwalazimisha watu kufanya usafi hapa inaonekana kama majengo yanafanya kazi?
mimi sijampigia mtu yote simu ili afanye usafi, hata ukiangalia kwenye simu yangu.
DMO,
Nilichoelekeza ni kufungua tu majengo yabaki wazi.
sikilizeni ndugu zangu. Acheni kufanya hii kitu. Naomba niwaambie, acheni kufanya hii kitu ya maigizo. Wananchi wanapata shida, wanataka, tuna viongozi wa chama. Ni yao ilani inafaje? Inataka, kuna mbunge hapa. Mbunge hapa, wananchi hapa ndio wampigia kura, anataka kwamba kuona kila kitu kinaenda vizuri. Haya mengine ni maigizo. Umeelewa? Haya mengine nini? Ni maigizo. Kitendo mimi nakuja hapa ndo watu wanakimbizana kuja kufanya usafi, manake ninyi hamko sawa sawa. Kwa nini msingeacha vile vile makorokoro, mauchafu? Umemwona dada Enrolled wetu amevaa nguo yake safi, mnamlazimisha sasa aje huku ndani kuja kuhangaika na mavumbi ambayo mmeyatelekeza huko. Mkurugenzi, kweli unatosha kweli? Tukikupa ukurugenzi utaenda kweli? Hali yenyewe ndio kama hii.
Mheshimiwa Waziri, mimi niko kamili na
Kwa mfano sasa hivi una kaimu, tukupa ukurugenzi utaweza kweli kwa hali hii?
nitaweza mkuu, nitaweza, ila naomba radhi kwa hili ambalo limejitokeza, lakini ni kwamba swala la CASOTA ile tunalifahamu na tulikuwa tunalipigia bajeti kwa ajili ya fedha za nyongeza kwa ajili ya kukamilisha hapa, na tulishakaa kwenye vikao.
Sasa maelekezo yangu.
Mheshimiwa Waziri, labda na mimi nipe dakika moja tu.
Zungumza kwanza mheshimiwa mbunge.
Ile Mheshimiwa Rais alivyopita hapa, tulimsimamisha pale, tukamwambia kuna upungufu wa ile jengo na ile nyumba pale. Akatoa maelekezo kwamba halmashauri ihakikishe imekamilisha mpaka tarehe 20 mwezi wa 11. Na baada ya hapo mkuu wa mkoa aje afungue kwa niaba. Sasa ilipofika wakati wa kufungua, mimi mwenyewe mbunge nilipigwa chenga, wako hapa. Akaja mkurugenzi na wazungu hapa, chapu chapu, hata diwani wangu huyu hapa hakupewa nafasi ya kuzungumza. Wakamaliza wakaondoka. Hapa tulipo watu wanatoka huko kilomita 90 tulizokuambia, angalau hapa inakuwa 70 na kitu. Wakifika hapa kuna vibao vya vituo vya afya, halafu kuna zahanati. Lakini mbaya zaidi ziko kesi tu ndogo za watu, labda mama anajifungua, si angekuwa analazwa mle at least kwa kuanzia, hakipo. Mheshimiwa Waziri, unaona ile gari, mimi nimetoa ile gari pale, dereva kachukuliwa kaenda kupewa afisa mipango. Mgonjwa anakuja hapa anakodisha ice ama asubiri gari kutoka kule. Yaani ni vitu vya kiuni, tukiri tu mapungufu. Na nilipiga kelele Mheshimiwa Waziri kwamba hii sio sawa, bora tumemdanganya rais na tumejibrand tayari tuna kituo cha afya. Hatuwezi kupata msaada, inahesabika kituo cha afya, kumbe vibao vya afya.
Kwa mimi naomba Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kama kuna namna ya kutusaidia, tumeshaingia chaka, tumemdanganya rais, tumefungua kwenye mitandao kote, mpaka taarifa ya habari, mpaka mwenyekiti wangu wa mkoa alikuja. Sasa tusaidie tu Mheshimiwa Waziri, lengo ni zuri, tupate tu kituo cha afya.
Kubwa zaidi, jambo la kwanza, kitendo hicho jengo likamilike hilo. Sawa? Hilo jengo halijakamilika. Jengo lifaje? Likamilike. Hilo moja. Jambo la pili, hili jengo kuanzia leo, sawa? Mlivyokuwa mnafanya maigizo ya kusafisha hili jengo, kuanzia leo watu wakija kujifunga wajifungulia jengo hilo. Jambo la pili, jengo hili hapa vifaa vyake vipo hakuna?
Baadhi vipo.
Baadhi vipo, lakini jengo nalo limetelekezwa chafu. Fikiria kwamba jengo la upasuaji alafu liko katika hali hii. Yaani watu tunakosa hata ile maumivu ya moyo. Jengo la upasuaji liko hivi. Ndio mmemalizia wale kina dada waanze kunani kusafisha ndani. Jengo lile na hili kuanzia leo mtu akija kujifungua atakuja kujifungua katika majengo haya. Na mtu pale akilazwa atakuja kulazwa jengo lile pale. Mmenielewa? Hiyo ndio excuse ninaitoa kwenu. Na tena ni kwa heshima ya mbunge wenu. Naomba nizungumze. Jengo lile kuanzia sasa hivi lianze kutumika. Jengo hili lianze kufanya? Lianze kutumika. Jambo la tatu, kama mmepata gari ya wagonjwa, driver kwa nini mnamuondoa hapa? Kama mmepata gari ambayo itasaidia mtu akipata dharura aweze kusafirishwa, kwa nini mnamuondoa driver?
Na ameajiriwa kwa ajili ya hiyo gari, kaitelekeza na mwendesha kabisa mipango.
Huyo driver yuko wapi sasa? Kaimu mkurugenzi, driver yuko wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba dereva aliondolewa kuendesha gari la mipango, lakini tulikuwa tayari tumeshaweka utaratibu wa kuajiri. Huwa tuna utaratibu wa kuajiri madereva vibarua.
Huyo driver ni kwa driver aina gani?
Ni madereva vibarua, kwa sababu tumekuwa tukiomba management ya utumishi wa umma vibali havipatikani.
In charge yuko wapi? Ngoja kwanza. Gari lako liye anaendesha nani sasa hivi?
Sasa hivi halina dereva, alirudisha tu akakabidhi.
Hadi.
Na ziko mbili, ya za hivi hivi, moja iko Nkome na yenyewe dereva kachukuliwa, imetelekezwa.
Jambo la kwanza, naomba niambie. Hapa tuna matatizo. Na nini? Tuna matatizo. Kesho kama gari hilo limekuja kwa ajili ya driver, kesho driver nataka awe hapa. Ninapozungumzia kesho, jengo hili mtu akija kujifungua aje kufunguliwa hapa, ama jengo hili pale apumzike. Jengo nani ile gari pale, kesho driver aliyochukuliwa kwa ajili ya gari hii kesho arudishwe hapa. Sisi tumeelewana?
Sawa.
In charge George, chukua nani? Chukua namba yake kesho, na wewe nani, badilishe namba. Kesho nipate taarifa driver amesharipoti hapa. Sawa? Na huyo driver hapa hakuna kutoka, manake anahudumia watu hapa. Fikiria kwamba mtu amekuja hapa amepata tatizo, anatakiwa apate msaada kupelekwa mbele. Atapelekwaje? Atakiwa mtu amepata shida hapa, wananchi hapo naona watoto wadogo wale. Mtu amepata shida hapa anatakiwa apelekwe Nzera, atapelekwaje? Wakati hapa gari ilipo, mbunge ametoa kwa moyo wake, ametoa gari hapo. Na mmesema kwamba na kuna gari nyingine sehemu nyingine.
Ya hivi hivi iko Nkome na nyingine pale.
Tuna matatizo gani sisi? Hivi nani bo
Mheshimiwa Waziri, yule dereva wa kule alipata kazi serikalini, na tulichokuwa tumefanya hata mbunge anajua, kuna dereva mwingine ambaye alikuwa amependekezwa ambaye tulikuwa tunasubiri taratibu za kipolisi kwa ajili ya kumtesti ili kusudi aweze kuendelea kuendesha lile gari.
Hiyo excuse hiyo inakubalika. Kwa maana apatikane waende, lakini kesho driver hapa nini? Awe amerudi hapa. Si umenielewa? Naomba niombe mmeniboa. Niliwapongeza kule lakini hapa mmefaje? Mmeniboa.
Samahani.
Kabisa. Alafu kilichonikera mimi, kwa nini watu waanze kufagia? Yaani Jafo anakuja anatoka pale kuja hapa sababu hapo ilikuwa nani? Yaani watu ndio waanze kusafisha majengo. Hiyo ni sifa mbaya ya mtendaji wowote wa serikali. Unataka kudanganya viongozi wako wa serikali. Na ndio maana sasa mkurugenzi wa nani? Wa Sengerema na yule afisa nani ardhi yake saizi wako ndani. Ni kwa ajili ya kudanganya viongozi wa nini? Wa serikali. Tukasema watakaa pale japo masaa mangapi, kwanza wakae wapate heshima. Wamemdanganya mkuu wa mkoa, wamemdanganya mkuu wa wilaya, wote wamedanganya. Mzee amekuja pale, mzee masikini kabisa wa watu, mzee anakuja pale anafukuzwa kama mbwa. Saizi yuko ndani pale. Tukasema huyu kwanza saizi akae anyie debe mpaka jioni, alafu ajue nini maana ya nini ya serikali kuweza kuheshimu viongozi. Alafu ninyi hapa mnakuja tena mnanidanganya, mnaanza watu kuwafagilisha nani jengo hili. Maana yake nini? Si mngeache na uchafu chafu humo wote. Kwa hiyo kuanzia kesho jengo lile pale linatumika, na kuanzia kesho jengo lile pale, mtu akija hapa in charge, mtu akija kujifungua, maana yake atajifungulia huko au atajifungulia kule, na pale kuna vitanda pale.
Nimeona na pale mmefanya decoration ile na mapambo tu mmefanya kutandika zile shuka, sio utaratibu mzuri. Afu DMO tumekuchukua kule ni mzuri, afu unakuja unataka uharibikie hapa. Umetoka kule Serengeti tumekuleta hapa kwa ajili na wewe ni DMO, tumesema mzuri. Alafu unakuja unataka kufanya mambo ajabu hapa. Kwa hiyo kuanzia kesho hapa kituo kifanye kazi kinavyotakiwa. Na jambo lingine, mikakati yenu ya kumaliza ujengo, endeleeni kumaliza ujengo. Lakini mbunge, tuangalie jinsi gani tufanye tukusaidie kabisa katika eneo lako.
Asante sana.
Naomba nikwambie, mimi amu yangu ni hawa watu wako hapa. Mbunge wapigania hawa watu wako hapa wapate huduma hii, ndio ni yangu kubwa.